Muulizaji anasema ukinunua kitu ukamzidishia bei mume, yani mwanamke kanunua kitu kwa mali ya mumewe akazidisha bei, pesa zilizobaki tukatumia matumizi ya nyumbani, je, inajuzu? Jawabu ya wenye ilmu, kumekuja hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Bibi Hind ambaye ni mke wa Abu Sufyan alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Abu Sufyan ni mtu bakhili, hanipi kinachonitosha na wanangu, yani katika matumizi, isipokuwa kile ambacho ninachukua katika mali yake bila yeye kujua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, chukua kinachokutosha na wanao kwa namna iliyokuwa nzuri inayojulikana kwamba ni kadri inayotosha, kwa maana bila kuzidisha. Kwa hivyo hadithi hii ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim inathibitisha kwamba mwanamke inapokuwa mumewe hatoi matumizi ya kutosha nyumbani kwa ajili yake na watoto wake, na hali anao uwezo, basi anayo haki kuchukua katika mali ya mumewe, hata kama mumewe hajui kile ambacho anakihitajia katika matumizi ya lazima yanayohitajika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema bil ma'ruf, yani kwa namna inayojulikana kwamba inatosha, ili asizidishe akachukua zaidi ya kile kinachohitajika. Kwa hivyo ruhusa ipo, lakini wenye ilmu wanasema isiwe kwa njia iliyokuwa si halali. Namna gani? Yani situmie njia zilizokuwa zimeharamishwa. Na samahat mufti mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raah akatoa mfano kama kusema uongo. Kwa hivyo asiseme uongo ili akapata kuchukua kile ambacho nakihitaji, lakini anaweza kuchukua bila mumewe kujua, ikiwa ndio hapana budi, lakini asiseme uongo. Kwa hivyo swali lilivyokuja ndani yake mna kusema uongo, mna udanganyifu, kwa sababu ananunua kitu anaongeza bei na hali sio bei yake. Bila shaka hii si katika sifa ya waumini kusema uongo. Na vile vile bila shaka akijua mume itampelekea kutokumwamini, na anaweza kumfikiria vibaya, na anaweza yani kumtuhumu baadaye kwa kila lile ambalo analitaka kutoka kwake. Kwa hivyo ikiwa hapana budi, basi anaambiwa mtu asiseme uongo moja kwa moja, lakini atumie maneno ambayo yeye anakusudia maana nyingine, lakini yule ambaye anamwambia anamuonesha kwamba anakusudia maana nyingine. Ikiwa anasema kwa namna hiyo iliyokuwa si ya uongo moja kwa moja, hiyo inaweza kuruhusiwa kama hapana budi. Lakini ikiwa inawezekana yeye kufikia kuchukua hizo pesa kwa mumewe bila mume kujua, lakini kwa mahitaji ya lazima inayohitajika nyumbani, kwa vile yeye hatoi aliyekuwa na uwezo, hiyo ipo ruhusa kama ilivyokuja katika hadithi. Lakini kama tunavyosema, yani maulama wanasema asitumie njia zilizokuwa si halali, kama kwa mfano kusema uongo. Kwa hivyo katika suala hili hatakiwi mwanamke aongeze bei kisha achukue hizo pesa, na ikiwa kafanya jambo hilo itakuwa inampasa atubu kwa Mwenyezi Mungu kwa kule kusema kwake uongo, ama zile pesa alizochukua yeye ni haki yake kupewa matumizi na mumewe. Kama hapewi cha kutosha, ipo ruksa ya kuchukua bila mumewe kujua. Wallahu a'lam.